Yes, kukemea uovu wa mwanasiasa sio kuchanganya dini na siasa, kwa sababu ukijaribu kushauri, kutoa mawazo kwa watu wa vyama vya siasa, unakuta watu wanaibuka wanasema acha kuchanganya dini na siasa. Lakini ukikemea ulevi wa mlevi wa baa, hawakwambii acha kuchanganya dini na baa au acha kuchanganya dini na ulevi, kwa sababu wanajua dini haichangamani na ulevi. Hivyo hivyo dini haichangamani na uovu unaofanywa na mtu yoyote, haijalishi ni mwanasiasa, haijalishi ni mwanadini, haijalishi ni mtu wa aina gani. Sasa ni upendo wa dhati sana kwa mtu kukushauri au kukuonyesha uovu ambao unakwenda kukuangamiza au ambao unakwenda kuletea madhara na majuto kwenye maisha yako. Mtu huyo anapokushauri au anapokuonyesha kwamba unalifanya linakwenda kuleta madhara pale, mtu huyo ni rafiki yako, huyo mtu ni mwema kwako. Sasa nataka nitoe mashauri na niwape mawazo watu ambao wanasema usichanganye dini na siasa. Biblia inasema hivi katika Mithali 29 mstari wa 2, anasema wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Mwenye haki akiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Unapoona Biblia inazungumzia utawala kwamba mwovu akitawala watu wanaugua, haina maana kwamba Biblia imechanganya dini na siasa hapo. Lengo la Mungu na lengo la Biblia ni watu wasiumie, watu wasiugue, watu wasipate madhara. Haijalishi madhara hayo analeta mwanasiasa au madhara hayo analeta mfanyabiashara au madhara hayo analeta kiongozi wa dini. Anatakiwa kukemewa, anatakiwa kupingwa, anatakiwa kuambiwa unalofanya sio. Lengo kubwa ni kuepusha madhara kwa mtu fulani. TRA wakikuchukulia kodi kubwa, kodi ambayo inazidi mtaji, kodi ambayo inaathiri na biashara yako, kodi ambayo inakuumiza kiasi kwamba unadiriki kutoa rushwa ili upoze maumivu. Mimi nikija na kusema TRA unachokifanya sio sawa, jaribuni kubalansi, kufikiria kwa akili za kawaida. Jichukulie wewe ndio mfanyabiashara, kwa aina ile ya biashara ungechukua kodi ya aina hiyo? Nikisema hivyo sichanganyi dini na biashara, sichanganyi dini na siasa. Nataka nikuepushie maumivu, nikuepushie madhara. Nilitoa mawazo kwa vijana wa CCM ambao niliweza kuwasikia kwenye mtandao. Wanatoa kauli ngumu sana kuonyesha kwamba wako radhi kutoa uhai wa mtu ili abaki kwenye nafasi, ahodhi madaraka hata kwa kutoa uhai wa mpinzani wake. Nikasema sio sawa. Sio sawa kwa sababu unachokifanya sio mapenzi ya Mungu. Mimi nikipinga uovu wa huyu mwana CCM kumdhuru mwana Chadema, mwana ACT au mwana Chadema kumdhuru mwana CCM. Maana nimeona kuna taarifa moja, kuna mwenyekiti wa UVCCM kule Moshi amepata madhara, sijui ni kakake kapata madhara, na kuna mwingine kauawa ni wa CCM. Sasa mimi kwa akili zangu na uelewa wangu nakuwa naelewa kwamba kiongozi huyu au mgombea huyu wa chama cha CCM aliyeuawa au aliyeumizwa, ameumizwa kwa sababu ya milengo ya kisiasa. Nikitoka na kusema msidhuriane, msileteane madhara, msiumizane kwa sababu ya siasa, kwa sababu ya ulafi wa madaraka. Sichanganyi dini na siasa na kuwa naepusha maumivu. Mimi na moyo wangu na mwanadamu yoyote mwenye akili timamu hawezi kufurahi kuona mwingine akiumia. Mimi ninavyokuwa naelewa, mgombea yoyote au wa CCM au wa Chadema au wa ACT Wazalendo au wa chama chochote kwa jina lake lolote, ikiwa atakuwa radhi kuhodhi madaraka, kuwa kiongozi kwa kutoa uhai wa mtu mwingine, huyo sio kiongozi, huyo ni mlafi, huyo ni mlafi wa madaraka, huyo ni mwenye tamaa ya mali. Anajua akipata nafasi ya uongozi itakuwa rahisi kuchuma mali za nchi, kuchuma mali za nchi na kujinenepesha mwenyewe. Huyu sio kiongozi na anapaswa kupingwa na kukatawa kwa macho makavu, na mtu yoyote hatakiwi kumfumbia macho mtu wa aina hiyo. Tanzania na Afrika ni nchi na ni bara la watu wa Kiafrika, watu ambao wenye upendo kutoka asilini. Haya mengine ya kudhuriana sisi kwa sisi si asili yetu, haikupasa mambo haya yawe hivi. Mithali sura 19, Mithali sura ya kwanza mstari wa 19.
Imeandikwa, ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai wao walionayo. Kila njia ya mtu mwenye tamaa ya mali, yuko radhi kutoa kafara, yuko radhi kuua, yuko radhi kuangamiza mtu yoyote ambaye atakuwa anagusa ulaji wake. Ataonekana katika njia ya kuleta madhara kwenye chanzo cha mapato yake ambayo si halali. Atakuwa radhi kumdhuru mtu huyo. Huyu ni mwenye tamaa ya mali. Sasa kiongozi unapokuwa radhi kutamka maneno, yani wewe ni unaonekana kwenye chama cha siasa, na tunajua kwenye vyama vya siasa humu ndo wanamotokea viongozi wa kuongoza nchi. Sasa kiongozi akitoka humu akiwa si mwenye haki, watu wataendelea kuugua. Hatupaswi kumfumbia macho mtu wa namna hii. Hatupaswi kumfungia kinywa mtu wa namna hii. Tutainua ndimi zetu tuweze kusema na tuweze kupiga kelele ili watu hawa warekebike, ili wamtendee mtu mwingine mema, mtu mwingine asiugue kwa sababu yeye anataka nafasi. Kaini, ukitenda mema utapata kibali. Utapata kibali. Kaini alimuua ndugu yake Abeli kwa sababu tu sadaka yake haijakubaliwa. Mungu akamwambia Kaini, ukitenda mema hautapata kibali. Dhambi iko njiani na kuotea na unapaswa uishinde. Tunapaswa kujua kiongozi ambaye atatakiwa kuongoza Watanzania anatakiwa kiongozi mwenye haki, mwadilifu, ili watu tufurahi. Kufanya haya, kusema haya, hatuchanganyi dini na siasa, bali tunataka watu ambao watakuwa wanakuja kanisani kuabudu wasiabudu huku wakiwa na machungu mioyoni, kwa sababu kwenye biashara na kufanya mgambo wananisumbua, TRA wananisumbua, mtaani ninakotoka balozi ananisumbua, mwenyekiti ananisumbua, kutwa kucha kunitungia michango ambayo haitakiwi, makodi ambayo haitakiwi. Naishi kwenye nchi yangu kana kwamba ni mkimbizi. Mtu wa namna hii akija kanisani hata abudu. Tunatakiwa tuabudu katika nchi tukiwa na amani, na watu wa Mungu tuko kwa ajili ya kuhakikisha usalama na amani. Ukiwa ni wa CCM usimdhuru wa Chadema. Ukiwa na wa Chadema usimdhuru wa CCM. Ukiwa na wa Chadema usimdhuru raia. Wewe ni wa CCM usimdhuru raia. Tuishi kwa amani kama Watanzania. Hii ni sauti ya mtoto wa Mbarikiwa aliyaye kutoka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, maana Bwana yu karibu na kuja. Hii ndio maana neno Maranatha.